Teknolojia inapoendelea kuboreka, mabadiliko mengi yanashuhudiwa. Wanadamu wamebuni mbinu mbalimbali za kuboresha maumbo yao, wanawake hasa wakifanya kila liwezekanalo kuboresha maumbo yao. Kuna njia mbalimbali ambazo zimetumiwa na wanawake kuboresha maumbile yao. Baadhi ya wanawake wamemeza tembe, wengine wamedungwa sindano, wengine wakirejelea kufanyiwa upasuaji, ilhali wengine wakivaa mavazi yaliyowekwa silicone. Ingawa mbinu hizi zimeonekana kufanikiwa kwa baadhi ya wanawake, wengi wamebakia na majuto tele, kwani madhara ambayo yameletwa yamewasababishia wanawake aibu, ulemavu na hata magonjwa ambayo hatimaye yamewasababishia vifo. Mfano wa wanawake hawa ni April Michelle Brown aliyepoteza miguu, mikono na hata makalio yake kutokana na sindano alizodungwa akitaka aongeze makalio yake. Michelle anadai kuwa tangu utotoni alikuwa akikejeliwa kwa kutokuwa na makalio na hivyo basi alifanya hivyo kwa matumaini kuwa atapata makalio mazuri, lakini kwake mambo yalimwendea mrama nusra afe. Wengi wa Wakenya tuliozungumza nao walikashifu vikali mbinu hii ya kutafuta urembo.
Sasa unakuta unajaribu kufurahisha jamii, lakini katika hali ile unajitesa.
Ikiwa ni kubwa na ni natural, hiyo ndio jinsi ambavyo umeumbwa, then hiyo ni sawa kabisa. Hata nikiwa na wewe nitafurahia, nitajigamba, nitakushika mkono, tutatembea bila wasiwasi, bila tashwishi.
Hata hivyo, kuna wale ambao walitofautiana nao.
Teknolojia, watu wamefanya uvumbuzi, na kama kuna namna nyingine ya kubadilisha maumbile, kuna shida gani? Urembo ule bwana.
Mary Kilobi, KTN Leo.